Royal Win, shinda. Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Naam, habari yako mtazamaji wa PMTV, karibu sana. Kama ilivyo kawaida yetu, tupo huku CCM Kirumba jijini Mwanza kwa ajili ya kuja kuangaza leo za kimichezo yanaendelea huku, na kubwa zaidi leo ni Novemba 22 ya mwaka 2024. Ni mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara ambapo unakuja kuwakutanisha hapa Pamba Jiji FC kutokea huku mkoani Mwanza, lakini bila kuwasahau wekundu wa Msimbazi Simba kutokea pale Kariakoo jijini Dar es Salaam. Wamekuja huku kwa ajili ya kutafuta ushindi, kwa ajili ya kujihakikishia ya kwamba nafasi walioanza nayo ndani ya msimamo wa ligi, nafasi waliokuwa nayo ndani ya msimu mpya huu wa ligi 24-25 wanakuwa nayo nzuri zaidi. Ndipo tunakuja kuyaangaza hapa. Mwalimu Felix Minziro kutokea kikosi cha Pamba Jiji, yeye pengine amejipangaje? Yeye amejiandaaje katika kuhakikisha ya kwamba mgeni wake huyo Simba hatofanikiwa kuondoka na alama tatu hapa katika dimba lake la nyumbani? Huku Mwalimu Fadlu Davids anasema anawaheshimu sana Pamba, lakini amejipanga kwa ajili ya kurudi na ushindi nyumbani kwao jijini Dar es Salaam. Nikwambie tu ya kwamba kama unavyoweza kutazama hapa ni mwitikio ambao mashabiki wa Simba wamejitokeza kweli kweli. Wapo ambao wametokea huku huku mkoani Mwanza, wako ambao wametokea mikoa mbalimbali ikiwemo jiji la Dar es Salaam, ambapo mara zote tunaweza kuwaona baadhi ya mashabiki na wengi zaidi ambao wanajiunga na kikosi chao kwa ajili ya kuja kutia nguvu, wakiwa kama nafasi ya 12 kwa shabiki kuisaidia timu kwa ajili ya kupata ushindi kinamna moja ama nyingine. Tunakuja kushuhudia mchezo ambao una utofauti wa wapinzani wawili. Tunamzungumzia Simba ambayo yuko nafasi ya kwanza ndani ya msimamo wa ligi akiwa na alama 25. Yeye amekuwa na historia nzuri zaidi kwa kuanza michezo yake yote mpaka sasa hivi. Amepoteza mchezo mmoja huku akiwa na sare ya mchezo mmoja, akiwa ameruhusu mabao matatu tu, moja aliyofungwa na Young Africa, mawili aliyopoteza dhidi ya Coastal Union. Lakini Simba ambaye mpaka sasa hivi akiongoza na idadi kubwa zaidi ya magoli, Simba ambaye mpaka sasa hivi amekuwa na mwanzo mzuri na mwendelezo mzuri ndani ya msimamo wa ligi. Lakini Pamba akiwa nafasi ya 15, nafasi ya pili kutoka mwisho, yeye akiwa na michezo 11 huku akiwa na alama 8 tu mkononi mwake. Alama 8 ambazo mchezo mmoja ndiyo amepata ushindi wa alama 3, lakini michezo mitano ndiyo amesare na michezo mitano amepoteza. Huyo ni Pamba ambaye pengine labda watu wengi wanatafsiri takwimu zao na takwimu za Simba zikaja kuleta tofauti hapa, lakini wenyewe wanakuambia mpira ni mchezo wenye matumaini ya matokeo matatu: kufungwa, kupoteza amina, ama kushinda au kusare. Wakati huo huo wanakuambia mpira ni dakika 90. Wewe kazi yako ni moja tu, kusalia ndani ya PMTV kwa taarifa zote ambazo zitaendelea hapa. Lakini nikukumbushe nafasi kubwa uliokuwa nayo siku ya leo ni kupata ushindi ndani ya PMBet. Nenda sasa ukabashiri kupitia mchezo huu wa leo Pamba Jiji dhidi ya Simba ndani ya Super Sport, ili na wewe ndani ya draw ya kujishindia gari aina Toyota IST kila baada ya wiki 5, draw ya kujishindia pesa kila baada ya wiki moja, uwe miongoni mwa washindi ambao wanaishi kifalme na PMBet. Na njia yao ni fupi tu, ni www.pmbet.co.tz kwako ambao unatumia simu janja, lakini kwako ambao unatumia simu ndogo haujachelewa, nenda kabonyeze nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Mimi naitwa Kaina, utanipata kama _Kaina TZ kupitia kurasa yangu ya Instagram. Nipo huku CCM Kirumba jijini Mwanza, lakini nipo na Moxin Kimonji, naye pia utampata hivyo kupitia kurasa yake ya Instagram na kusogezea ripoti zote za kimichezo zinazoendelea huku.